Asilimia 80 ya zana zinazotumika kule kwenye uvuvi hazitakiwi, yani zimekatazwa. Sasa asilimia 80 ya nyavu ni haramu na ndio zinatumika kwenye uvuvi. Mimi nafikiri jambo hilo halijakaa vizuri, na lisipofanyiwa kazi kwa uharaka tutapoteza rasilimali samaki walioko hapo ziwani. Lakini sio hivyo tu, shida kubwa ambayo inatufanya sisi tufikirie na tuseme hii jamii ya flamingo au heroe, ndege adimu ambao watalii wanatoka huko kuja kuwafuata, wanapatikana Manyara na karibu ni nani population yote zaidi ya flamingo kama 2000 na kitu. Lakini baada ya shida hii ya mafuriko na hizi shida za uvuvi wamehama kabisa. Sasa hivi humuoni hata mmoja, tuna muda mrefu hawajaja. Lakini na ndege wengine hawa yellow billed storks, hawa korongo domo njano, na wenyewe wamehama. Mwaka jana walikuja kama wiki mbili tu hivi wakahama tena. Lakini wale wanategemea kula nani hii viluilui na wanategemea utulivu wa kule ziwani, maana wamezoea hivyo miaka nenda rudi. Kwa hiyo tunafikiri utafiti bado unaendelea, utafiti sio rasmi, lakini tunaendelea kuangalia kwamba chanzo ni nini.
Tukasema jana mmesema kulikuwa na maaskari, labda mlisema kwa sababu ya kuona maaskari na nini, hebu leo mtueleze. Walinyoshana vidole. Wale walitoka wanasema nyewe wale wa migongo mitatu wanasema nyewe mnatumia kokora. Wale wa walitoka wanasema mbona wewe unatumia timba? Timba si haramu. Nakiri kabisa kwamba mhifadhi anavyosema asilimia 80 ya uvuvi wa pale ni uvuvi haramu.
Mkurugenzi afanye jitihada ili tupate professional afisa uvuvi kwa ajili ya kusimamia misingi ya uvuvi. Na mwaka jana wakati tunafanya kikao hapa cha ujirani mwema kwa ajili ya kufunga ziwa, tulikubaliana wote tusifanye huo uvuvi.
Mimi naomba hili jambo tulichukue kwa uzito wake, tukutanishe mikoa hii miwili ili wakuu wa mikoa watuitie madisi wote, tukutaneni wote, na watu wa hifadhi nao wataongezeka, waje na zile filamu zao walikokuwa wanaonyesha, waoneshe wakuu wa mikoa waone hili jambo. Tunapokwenda kufanya maamuzi, watu wengine wasiende kusema kwamba hii wamefanya tu Monduli, wameamua wao kwa sababu ni nini. Lakini tukiendelea kuvumilia, tukiendelea kuelezana kila siku kwamba hawa wavuvi tunawakamata, tunapiga faini, watakuwa wamezoea. Hata juzi siku ile umesema tulipokuwa Makuyuni usiku tumepiga faini, wala kwanza hawana shida, mvuvi hana tatizo na faini kabisa, analipa hapa hapo kwenye simu tu.
Lake Manyara au ziwa Manyara ni ziwa la kitalii, na ndio maana wenzetu TANAPA wanalitumia kuingiza fedha za kigeni kwa sababu ni ziwa la kitalii. Watu wanavua bila kufuata taratibu na sheria na kanuni za uvuvi, na tumelisikia hapa kwamba watu wanatumia nyavu zisizofaa, lakini vile vile kuna ugomvi unaotokana na wavuvi wakubwa na wavuvi wadogo. Shauri haikusanyi mapato, watumishi ambao wamepewa dhamana wamejiunga na hivyo, si vibaya kujiunga katika uvuvi, lakini sasa wewe unayeshiriki, basi wewe sasa ungekuwa wa kwanza kusisitiza watu walipe ushuru, watu walipe tozo, watu wakate leseni. Hasa ninyi mnashiriki katika uvuvi, tena wakati mwingine uvuvi haramu, alafu tena mnasababisha halmashauri haipati mapato. Tarafa anayehusika pamoja na watendaji, takataka zote zinazotoka mto wa Mbu zinaenda kwenye lile ziwa, ambapo linaharibu mazingira yote yaliyopo pale. Lakini DGO unatakiwa kuongeza nguvu, kwa sababu kiukweli ujangili umekithiri mto wa Mbu. Ziwa Manyara halipaswi kuwa ziwa la kuvua kibiashara. Tukubaliane kwamba lile ziwa tulirudishe kwenye hifadhi ya TANAPA na tukubaliane kiasi cha mapato ambacho watakuwa wakitoa katika halmashauri ili kuweza kutunza ekolojia, lakini pia kuweza kuhifadhi mazingira, lakini vile vile wanyama walioko katika yale ya maeneo, usalama wao, kwa sababu tunaporuhusu watu wanaenda kule na maboti na nini, Hii inahatarisha wanyama wetu. Kwa hiyo tufungue, tupanue Pandora yetu, kwa maana kwamba viongozi wakuu wahusike, ili tupate mawazo mbalimbali kutoka kwao, ili tutoe maamuzi juu ya hilo.